Mungu wangu, hapa nipo wapi? Na nimefikaje fikaje? Na mbona babangu simuoni? Ah, jamani, majanga gani ya Mungu ananipa? Afu na njaa, sijala siku 4 jamani. Afu na babangu simuoni, mama simuoni. Babangu atajuaje kama mimi nimefika hapa?
Karobo mwanangu. Karobo mwanangu.
Abe,
Umesema unasikia njaa?
Ndiyo nina njaa kweli.
Usijali mwanangu, nakuletea chakula ule.
Mama uko wapi? Nasikia sauti yako lakini sikuoni.
Nimekuwekea chakula ila mimi huwezi kuniona.
Chakula? Mimi sitaki kula. Mpaka nimwone babangu ndo nitakula. Mbona unaongea lakini sikuoni? Jitokeze basi na mimi nikuone.
Utaki kula chakula changu? Utakufa na njaa na chakula hutokiona.
Afu unaniambia nisijali. Eh? Kweli lakini. Ha. Mimi nachukia ujue. Unajua ni mpenzi wangu Fashion?
Mimi sijui kipenzi changu leo inaambia yeye.
Yaani Nukti anaonekana kabisa kuna kitu kinamchanganya. Na pale tumemkuta yupo kwenye mawazo mazito. Yaani kuna kitu kama anataka kusema hivi afu anashindwa. Yaani kuna kitu kama anataka kusema afu anashindwa. Afu anasema sina tatizo lolote. Wewe unavyomuona ana tatizo pale. Yaani Nukti anaonekana ana jambo tena la muhimu. Haiwezekani akae pale au analia anajililia da. Yaani light kama ungekuwepo kuna ule uchawi ambao naingia kwenye kichwa cha mtu, yani nachukua memory zake zote za kichwani. Ningeshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana nisingepata shida kumuuliza basi Nukti sijui niambie sijui nini. Yaani mi hivi uchawi kama huo haupo kweli mpenzi wangu Fashion?
Sasa wewe naye Loi unaanza kuleta tamaa sasa. Hakuna uchawi wa kuweza kuingia kwenye mawazo ya mtu. Lakini mbona uchawi tunao wa kutosha? Tuna nguvu nyingi sana ya kututosha sisi. Unataka kuanza kuleta tamaa za kuanza kuingia kwenye mawazo ya watu tena? Uingie kwenye akili ya mtu kwamba mtu anawaza kitu gani? Hebu acha mambo kama hayo bwana. Wewe vipi?
Ila mpenzi wangu Fashion, kama tuna uwezo sisi wa kuruka, tuna uwezo wa kujibadilisha kanyau, tunaweza kwa kujibadilisha nyoka. Kwa nini shindikane tusiwe na uwezo wa kujua huyu mtu ana shida gani, yani tukaelewa bila kutuelezea? Inashindikana wapi?
Hakuna kitu kama hicho. Elewa kwamba hakuna uchawi kama huo. Tosheka na ulichokuwa nacho.
Ila yani kila kijitu kifupi hiki kimbilikimo kile kiemolo kile kimenikwaza kile, yani kimenikera, kimenitibua kupita maelezo. Yaani pale Nukti kabisa alikuwa ashaelekea kibla tuambie kila kitu. Ile chenye kielele kinakuja ufupi tu kurefuka. Yaani nimechukia.
Ipo hivi. Mungu wangu. Makarobo, Zuja tu anakuja. Naomba ondokeni sasa, akinikuta hapa ataniona mimi mnafiki.
Unashindwa kuongea kwa ajili ya Zujat.
Makarobo, wewe mwenyewe ndio umenipa mimi kazi. Sasa akiniona Zujat kazi yako mimi nitawezaje kuitekeleza? Nendeni basi, fanyeni haraka, fanyeni haraka. Pita huku, piteni huku, piteni huku asiwaone.
Twende.
Tuondoke, ni muda wa kukamilisha kazi yetu.
Nimechukia sana kwa kweli.
Sikia, achana naye. Yule mshamba kama washamba wengine, tusiondoke. Pole, lakini najua ulikuwa unatamani sana ujue rafiki yako kwamba anawaza kitu gani. Lakini naamini tunaweza tukampata kwa wakati mwingine afu akatuhadisia kwamba alikuwa anawaza nini. Sawa?
Ete. Basi twende.
Basi kwa tuondoke.
Karobo.
Naam.
Odi.
Karibu Zujati.
Ndiyo.
Umenishtua, nilikuwa mbali. Karibu.
Asante.
Karibu kae. Karibu sana Zujati.
Asante sana Bakarobo. Vipi? Mbona kama una mawazo sana?
Zujati, ni kweli mawazo ninayo. Hapa nilipo sidhani kama nitarudishaga mboni yangu tena. Maana kila inapokuja ahueni mimi kupata msaada, shetani anazua kila namna ya njia ili nirudi kuhuzunika. Inaniuma sana Zujati.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ni muda tu, muda ndo kila kitu.
Mimi hainiumizi sana mimi kutokuona tena. Kinachoniumiza mwanangu simuoni mpaka sasa hivi. Huwezi amini, Karobo hajawahi kulala nje ya nyumbani. Ila toka jana Karobo hayupo hapa nyumbani. Na sijui namtafutia wapi.
Unajua kina Kibanio aliniambia kuhusu swala la Karobo. Sikuamini, lakini ndo nimekuja kuhakikisha kumbe Karobo kweli amepotea.
Zujati, ilikuwa hivi. Tulitoka hapa, ananilazimisha kwamba mimi niende nikaombewe baada ya kupata ujumbe huo kwa mama yake na Mr. Rahasa. Mwanangu amekuja amenisumbua sana, baba twende ukaombewe, twende ukaombewe. Tukaenda mpaka kwa dada Kibanio, tukaenda kwa mchungaji, mchungaji akazingua maneno yake. Ile tunarudi, Karobo alisema anaenda kuchukua daftari kwa rafiki yake. Nikamwambia sawa, kama hujanikuta kwa shangazi yako tutaenda wote nyumbani. Ila shangazi yake amenileta mpaka nyumbani, Karobo sijamkuta. Na hapa sijui yuko wapi mwanangu jamani, sijui ni mzima au yuko vipi huko aliko.
Pole, atakuwa sawa. Mtampata tu.
Nimeshindwa, nimeishiwa nguvu Zujati. Sina la kufanya, mwanangu wa pekee. Sijui nafanyaje Zujati, sijui nafanyaje. Mwanangu huko aliko yukoje? Na hapa tulipo ilitakiwa tu tumeanza kufunga na kuomba, lakini nguvu sina Zujati, siwezi kufunga na kuomba. Aliyekuwa simuoni mwanangu Karobo.
Unajua mara ya mwisho kuonana na Karobo ilikuwa
Shikamoo mama mdogo.
Maraba. Karobo, ujambo?
Sijambo.
Mbona una nguo za shule au ndo unatoka shule sasa hivi?
Ndiyo. Mama mdogo,
Ndio.
ile siku mimi ulivyonifokea nimekusamehe, lakini kuna jambo moja nataka nikwambie, unisaidie.
Ni jambo gani hilo tena Karobo mwanangu?
Ni kuhusu baba yangu.
Kwani babako una kitu chochote kimempata?
Hapana,
Okay.
lakini baba yangu mimi ni mbishi. Nataka uniombee kwa baba yangu. Tunataka tumpeleke kwa mchungaji akaombewe ili apone yale macho yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka umwambie baba yangu twende wote, maana yeye hataki kwenda na mimi.
Nimekuelewa. Kwangu hilo ni jambo jepesi sana Karobo. Na nitamwambia babako ili aende na yeye kanisani. Na kuhusu kwenda kanisani, ni nani amemwambia hicho kitu? Kwa sababu ni wewe ndo unaniambia sasa hivi, na bila kuniambia wewe nisingepata hizo taarifa kwa mtu mwingine yoyote.
Hizo taarifa alinipa bibi ambaye ni mama yake na Laasa.
Bibi tena?
Ndiyo.
Basi tuachane nayo kwa kuwa umeshanipa taarifa. Mimi kwa baba yako nitafikisha. Ikiwezekana hata mimi tutaongozana mpaka kanisani, kwa sababu mwenyewe natamani sana baba yako apone na awe mzima kabisa. Haya basi mwanangu, uwe nyumbani.
Haya.
Haya, na mimi niende kwenye mihangaiko yangu.
Bye.
Okay, bye.
Hilo usijali Bakarobo. Ngoja mimi niende nikafanye mchakato. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa Zujati, wewe nenda. Mimi mitaa hii sijaizoea. Naogopa kabisa kutembea nikiwa peke yangu. Naweza nikaharibu cha mtu, msaada nikakosa. Kwa hiyo mimi ni wa nyumbani tu.
Basi sawa Baba Karobo. Naomba uwe sawa. Usiendelee kulalamika.
Okay, na imani nitakuwa sawa pindi nitakapomuona mwanangu Karobo.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru.
Afu kila jambo lina sababu yake. Kwa usifikiri kila siku Mungu tu amepanga kukupa majaribu wewe. Mi naenda
Sawa.
ila nitarudi.
Karibu tena.
Basi ubaki salama.
Mchungaji!
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba mchungaji. Samahani mchungaji, mimi nina matatizo na ndio maana nimekusimamisha hapa. Unajua nyumbani kwangu ninapoishi kidogo marafiki zangu wananitenga na chumba changu kina nyoka mkubwa sana. Na kibaya zaidi, mimi mwenyewe nyoka siwezi kumuona, lakini rafiki zangu wanamuona. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba twende nyumbani kwangu kanifanyie maombi.
Hapana, sasa hivi naenda kumwombea Baba Karobo. Natakiwa nimwombee kwa siku 7. Kwa hiyo sitaweza kuja kukuombea wewe wakati nina maombi sehemu nyingine. Kwa hilo utanisamehe kwa sasa hivi. Asante.
Baba mchungaji, naomba nisaidie, nakuomba tafadhali nisaidie. Nakuomba mchungaji.
Okay. Sasa kwa sababu huku ninakokwenda siwezi kukaa siku zote 7. Ninakwenda lakini jioni huwa narudi. Labda basi nikusaidie kitu kimoja. Ule muda ambao narudi wa jioni ndo niutumie kwa ajili ya maombi, kuombea kwenye chumba chako. Lakini pia kitu cha kukusisitiza, wala usimwogope huyo nyoka, kwa sababu hata Biblia tukufu inasema, Biblia yetu takatifu inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga viumbe vyote ikiwemo nge na nyoka. Kwa hiyo hata huyo nyoka ambaye yupo chumbani kwako nitakuja kumtoa, nitamfukuza, nitamteketeza na nitamwangamiza kabisa. Utaishi kwa amani na upendo kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amina, amina mchungaji.
Amani ya Bwana ubaki nayo.
Kwako pia.
Sasa na wewe unaishi wapi dada?
Oh. Mimi naishi nyumba ile pale. Pale ndo ninapoishi.
Hii nyumba yenye mwembe pale?
Ndiyo.
Basi sawa, mimi nitakaporudi nitakuja kukugongea.
Amina mchungaji.
Kuwa na amani.
Dada njoo. Nimekuja ili tufanye kile kitu ambacho tulikubaliana.
Kitu ambacho tumekubaliana?
Ndio.
Kitu gani? Na ikiwa mimi na wewe ndo kwanza tumekutana hapa.
Ah, umesahau. Ngoja nikukumbushe.
Nadhani utakuwa umenikumbuka.
Ndio, nimekukumbuka.
Haya, itabidi utekeleze hivyo mara moja.
Lakini mimi bado sijafikiria hilo vizuri. Naomba niongezee muda kidogo. Nakuomba niongezee muda, nakuomba.
Hakuna cha kuongezewa muda. Kama bado hujafikiria mpaka muda huu, itabidi nikuue.
Hapana, hapana. Usinifanyie hivyo, nakuomba niongezee muda, nakuomba. Nakuomba.
Hapana, siwezi kukuongezea muda.
Basi sawa, sawa. Sawa, nimekubali, sawa, nimekubali mimi.
Haya, twende tukamalizane. Tangulia.
Bwana asifiwe.
Amina mchungaji.
Amina mchungaji. Mnaendeleaje na hali?
Salama tu.
Salama, sijui wewe. Basi sawa, nafikiri tunaweza kuelekea.
Hamna shida.
Hii sio kawaida kabisa ya kaka yangu. Kwa ninavyofahamu bado ili eneo hawajalikalili vizuri, kusema kwamba aweze kutoka na arudi mwenyewe. Hayupo. Sasa sijui itakuwa amekwenda kumtafuta mwanawe Karobo.
Unajua tupo katika vita kubwa sana, na hii vita ili tushinde ni lazima tumtangulize Bwana katika kila tulitendalo. Tusipomtanguliza Bwana hatutaweza kufikia hata robo ya ushindi. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu Baba Karobo hayupo sasa hivi, na watuma au na waamuru mkamtafute, kwa sababu hatutaweza kuingia katika maombi kama yeye hayupo. Kwa hiyo lazima mkamtafute, tutakapompata ndipo tutakapofanya yale maombi yetu ya pamoja. Lakini kabla hamjaondoka kwenda kumtafuta, nahitaji niwaombee, niwape nguvu ili Bwana awe nanyi katika utafutaji huo ambao mnaenda kuufanya. Bila kuwaombea hamtaweza kumuona. Haleluya.
Amen.
Zaburi 4 mstari wa kwanza unasema, E Mungu wa haki yangu, niitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida. Unifadhili na usikie sala yangu. Unifadhili na uitikie sala yangu. Kwa hiyo hata leo hii hapa tunatakiwa tumtangulize Bwana katika maombi haya ili aweze kutupa nguvu ili tuweze kufanikisha kumpata Baba Karobo, tuweze kumwombea kwa pamoja. Tufumbe macho na tusali. E Mungu Baba, tunakuomba na watuma watu hawa waja wako katika mikono yako na wakabidhi. Naomba uwape nguvu, naomba uwasaidie waingiapo kumtafuta Baba Karobo, basi waweze kurudi na majibu yaliyonyooka. Watakapomtafuta wasiingiwe na uvivu wa aina yoyote. Watakapoanza safari yao ya kumtafuta Baba Karobo waweze kupata majibu yaliyonyooka, waweze kurudi na Baba Karobo, tuweze kumwombea kwa pamoja, aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, tuweze kuingia katika maombi rasmi ya siku 7. Pasipo ya Baba Karobo hatutaweza kuanza maombi. Pasipo ya wewe sisi si chochote, hatuwezi kufanikisha jambo lolote kama haujatupa nguvu. Tunaomba utupe nguvu Baba. Mungu Baba, sisi ni waja Wako hatutaweza kuchoka kamwe kukuomba. Tutakuomba mpaka pumzi ya mwisho, tutakuomba mpaka pale utakaposema basi inatosha. Baba, tunakuamini wewe kwa sababu ni mwema, tunakuomba wewe kwa sababu ni mwema, tunakuomba wewe kwa sababu wewe ndo kila kitu. Wewe ndo Jehova, mfalme, mfalme wa mbuga, mfalme wa nyika, Mungu wa miungu. Sema asante, tuseme haleluya. Haleluya. Sasa tunaweza kwenda. Asante.
Baba mchungaji, naomba nisaidie, nakuomba tafadhali nisaidie. Nakuomba mchungaji.
Okay. Sasa kwa sababu huku ninakokwenda siwezi kukaa siku zote saba. Ninakwenda lakini jioni huwa narudi. Labda basi nikusaidie kitu kimoja. Ule muda ambao narudi wa jioni ndo niutumie kwa ajili ya maombi, kuombea kwenye chumba chako. Lakini pia kitu cha kukusisitiza, wala usimwogope huyo nyoka, kwa sababu hata Biblia tukufu inasema, Biblia yetu takatifu inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga viumbe vyote ikiwemo nge na nyoka. Kwa hiyo hata huyo nyoka ambaye yupo chumbani kwako nitakuja kumtoa, nitamfukuza, nitamteketeza na nitamwangamiza kabisa. Utaishi kwa amani na upendo kutoka kwa Bwana.
Mama,
Abe mwanangu.
unanipeleka wapi? Mbona sielewi? Na umenitoa nyumbani bila kuniambia unanipeleka wapi?
Umesikia mwanangu Karobo? Acha uoga.
Ndiyo.
Mimi si mamako.
Ndiyo.
Si unaniamini mwanangu?
Ndiyo.
Sasa natakiwa uwe na imani huko na mamako. Si unaniamini mamako?
Ndiyo.
Bila shaka. Mimi ni mama yako, siwezi nikakufanya kitu kibaya. Kuwa na amani. Sawa mwanangu eh?
Ndiyo mama. Lakini mama, mbona moyo wangu una sita? Yaani leo umekuwa mpole, haujawa kama siku zote ulivyokuwa unanifokea, yani kama mi mtoto vile. Sawa, nakubali mi mtoto, lakini unavyonifokea mama. Leo umekuwa mcheshi mamangu. Mama huyo, mamangu jamani huyo.
Usijali mwanangu. Uwe kuwa na amani kabisa. Mimi mama yako najua kuna muda tu nakuwa nagoma goma, yani kuna vitu tu vinanijiajia, lakini kuna muda mimi mwenyewe saa nyingine hata sijielewi. Sawa mwanangu? Mimi ndo mama yako, hata usijali.
Ndiyo mama.
Ila fanya hivi mwanangu, naomba ushike hilo jiwe.
Mama ili.
Ogopa sana, mimi ndo mama Karobo. Yaani sitakage mbambamba wala kuchelewesha. Sasa basi nitahakikisha baba yako asipate ufahamu wowote wa kujua wewe umeelekea wapi. Utabaki humu humu maisha yako yote. Wow.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu, Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.